Ndio mvurugano unaanzia hapo mpaka tunakuja sasa.
Wewe unapenda sana mivurugano.
Bila mivurugano Tanzania mambo yanaenda hebu. Kwa sababu hivi vitu vipo hapa duniani, vipo kabisa na tunaelewa kwamba vipo. Sio kwamba sisi tunafanya makusudi, hamna.
Sijui simu yangu nimechukulia
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba
Hii hapa. Si ndio nimeitupa chini.
kumbe ulitupa simu ya watu makusudi.
Imeteleza.
Umepasua kioo.
Director anasema alitupa simu yako makusudi huyo.
Imepasuka tu kwa.
Sikiliza. Sawa. Hiyo session yako ya kumove na magari ni Jumaa ngapi?
Hmm?
Hiyo session ya kumove na magari Jumaa ngapi?
Jumanne.
Jumamosi gani?
Kwa Ijumaa sijui. Mimi na wewe ndio tulikuwa tukae tuangalie watu hapo wale ambao tunawafuata.
Changanya watu chakula tu unatulia nayo.
Alafu tunawanani.
Tatizo liko wapi?
Sema kuchafua ni shida ndani, unachafua tu
Mimi sina shida.
Si ndio nakwambia hivi inabidi tukae yaani siku ile Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
unatulia nayo. Unakosea.
Tupange na hao watu. Nataka sasa hivi tutafuta watu mimi na wewe wawili tunawaongea.
Wawili.
Mm.
Na sio tunafuata tumevaa hivi, tunaenda tumemfuata tumevaa chungu show.
Chungu show, eh.
Na ndio maana alikuwa maana yangu mimi kukwambia hiyo.
Ndio maana mimi nilikwambia hivi nataka kutengeneza quality. Kuna kaka mmoja pale anaitwa Michael anatengeneza quality.
Sasa ushamwambia?
Nimeshaongea naye. Anajua tena ni hiyo program ilikuwa ya zamani sana.
Ushamwambia.
Nilichokwenda wewe kwenda tu kuchagua labda.
Unajua shida sio kwamba eti anajua.
Ana yaani anakutengenezea leo leo.
Sikiliza, shida sio kwamba anajua. Yaani shida ni kwamba umeshamueleza.
Nishamwambia. Nishamueleza na nadhani atakuwa ameshazitengeneza kwa sababu nilimwambia mwanzo kama ni hela ndo anasubiri.
Kesho, ndio kesho apige naye.
Sawa, hamna shida. Ni rangi gani sasa unataka? Mimi napenda red.
Penda leo. Kwa sababu
Sijui, mimi napenda rangi nyekundu vibaya mno. Na nyeupe.
nyekundu.
Yaani kama ningekuwa na uwezo ningekuwa na shoot na kipindi kila siku na nguo nyeupe.
Kila siku.
Yaani kama Mavoko nampenda kwa sababu anapenda kuvaa nguo nyeupe.
Mavoko unapendwa huku. Angekuwa anakusikia huko kwenye screen huko, angekuwa ishachomoka.
Angekuja.
Angekuja na hivyo, wewe ni superstar na yeye ni superstar.
Natafuta skendo na superstar.
Natafuta.
Eh, ili niuze kipindi.
Fanya kitu kimoja. Ingia hapo ndani afu tuweke simu tukupige picha pa. Alafu tunasema mtangazaji wa mwongozaji wa kipindi cha Chungu Show anaswa live bafuni. Akiwa na Diamond Platnumz.
Hiyo Diamond Platnumz atakufunga.
Sasa lazima uuze, hadi kwanza utauza, yani utauza kweli kweli.
Atakufunga. Watu watatetea.
Alafu tunakuja kuanza na wewe kwenye show sasa, tunaanza na wewe huyo huyo. Dada tuambie, kwa sababu wewe unawafanyia watu interview waliotendwa, waliotenda, wanandoa.
Wewe mbona umechepuka?
Sasa inakuwaje wewe mpaka picha zako zinavuja huko mitandaoni? Au huyo boyfriend wako ilikuwaje? Na kama Kim Kardashian. Unaona Kim walichomfanyia?
Walimfanya nini? Siku hizi sijaangalia show yake muda mrefu.
Cheki Zebabu. Umemwona Zebabu pale?
Wewe wamefanya nini tena?
Kaibadilisha picha yake ya ex.
Ah, ya nani ile nishaiona. Ya kale katoto kale J.
Nikabejea kale.
Kale J. Kadogo kake na brand. Ndio kalikuwa karekodi mwaka. Walivujisha, alivujisha mwenyewe Lay J.
Babu, si nani yako hiyo?
Nilikuwa msoma hiyo mzee.
Wewe bangi wewe.
Hiyo ya kwanza kabisa na edit kwa pina kwa ya kwanza hiyo.
Ila alafu baadaye inakuwaje hiyo skendo? Tunakuja kuisolvuje? Maana kila kitu na watu.
Kwanza ameweka sauti kubwa kweli.
Ila ukishapata skendo kama hiyo hata ukisafishaje tayari tu watu wanakumbuka tu za.
Watu washakujua. Wanakuja kujisafisha tu kwenye media. Tunakutafutia tu sehemu ya kufanya interview.
Tunakuja tunakuwa na Diamond kabisa tunaongea tunacheka.
Tunamfuata Diamond. Bwana mtueleze kuhusu hii swala. Hata kwa Diamond atasema mimi sijui kabisa chochote bwana.
Hata yule dada simjui. Ah, huyu dada ni rafiki yangu. Tulikuwa tunataka kushuti wimbo.
Kwa sababu tunakumbuka hata hii issue ya Menina ile. Wakaizusha zusha na Diamond, lakini watu wa Global Publisher tu wanafanya vile.
Melina na Diamond. Eh. Ila Melina mbona hata hajasikika kiivo sasa.
Eti mara na ujauzito wa Diamond. Unajua watu ni wazushi. Unajua wanachokifanya? Wanakufuata wewe, si ni superstar? Wanamfuata mwingine. Wanajua kabisa kwamba ili gazeti tukilipeleka litauzwa. Kwa wanatafuta mtu maarufu labda wa serikalini, afu wanatafuta na msanii wa huko. Kwa hiyo wanampiga jamaa skendo wakijua kabisa kwamba hata tukipelekwa mahakamani tutalipa labda faini ya shilingi kadhaa, lakini gazeti likiingia mtaani litauza shilingi ngapi? Kwa wanaangalia balance ya ile pesa itakayopatikana pale.
Ah, mimi sitaki kuuza na Diamond. Diamond ni chafu.
Yani watakutafuta kwenye mitandao.
Ah, nikiuza na Diamond.
Ndio hivyo, yaani ndio staili ya kutoka hiyo. Wewe ukizania Diamond tayari umetoka.
Inakuwa ndio staili ya kutoka hiyo.
Alafu kabisa unamtafuta Diamond live kabisa anakukumbatia huko nje.
Eh.
Amekunja mkono wake hapa. Unasikia director? Namtafuta outside Diamond live hapo ananiwekea ile mkono wake hapa.
Na kisi juu yani hiyo sio ya kuunga ya live.
Alafu sasa ndo mimi ndio niwe mchumba wako.
Alafu ndio nikwambia hivi, alafu inatoka kumbe tutakuja kushuti wimbo.
Okay. Natosha sasa.